Unajua kuna vitu vingi Mungu anatupa neema, anatufundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Nikataka niseme hata leo, unajua sisi ni mtu mmoja, lakini tumegawanyika katika sehemu kuu tatu. Amina. Ni mtu huyu, tumegawanyika katika sehemu kuu. Bwana Yesu sasa, katika sehemu ngapi? Tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni mtu tumegawanyika katika sehemu kuu. Sasa mchungaji anaenda kuchota maji kwenye ibada, siendi kuchota. Amina. Sasa mfano wangu sijui kama itabidi niweke madhabahuni, itabidi niweke hapa juu kwa utaratibu tu na kwa ustaarabu. Maana Yesu alifundisha sana kwa mifano, naamini alikuwa na makusudi. Bwana Yesu sasa, sisi tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi hivi, tuko hivi. Sawa. Huu unaitwa mwili, ndio unaoonekana. Tuko pamoja? Hii inaitwa nafsi, mawazo iko ndani humu, kichwa chako humu. Ndio hii ndio kichwa. Huu mwili, hii ni kichwa. Kina mawazo, kina maamuzi, kina hisia, kina maamuzi ya kupenda, kina maamuzi ya kuchukia. Kiko ndani ya mwili. Hiki ndio kichwa. Na humu kuna nani? Kuna roho. Amen. Sasa hiki ndio kiko ndani kabisa, hiki. Hiki ndio kiko ndani. Amina. Bwana asifiwe sana. Hiki kikitoka, hiki ndicho kinachotia uzima, hiki na hiki. Hiki kikitoka, hiki. Hiki kikitoka kikawa hapa, hivi vinaoza, vinaanza kunuka. Havikai. Hivi ili viishi vinategemea huyu, ila huyu haonekani. Huyu mtu ambaye huyu ndiye kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 kulikuwa na hii udongo na hii udongo. Sasa Mungu alipopulizia uhai, huu ndio uhai uliotoka kwa Mungu ukaingia humu. Ulipoingia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, hiki kikawa hai, kikaanza kutembea, kikaanza kunusa, lakini kikiondoka tu, huyu akiondoka hivi, ndio sasa jamaa fulani ametutoka, hatunaye tena. Ameondoka wapi? Huyu ameondoka. Bwana Yesu sasa. Amen. Yesu akasema katika Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Naomba tusome Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Ngoja tusome kwanza mstari wa 60 mpaka 63. Yesu alikuwa anazungumza maneno na wanafunzi, akawa anaambia aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu atapata uzima na nini. Mstari wa 60 anasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinungunikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Sasa Yesu akaanza kuambia kila anachomaanisha, akasema roho. Yaani mambo Yesu aliyokuwa anazungumzia alikuwa inahusu roho. Akasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo inayotia uzima. Roho haionekani, haionekani wapendwa. Roho haionekani. Roho ndiyo inayotia uzima. Mwili haufai kitu.
Yesu akasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Sasa lazima basi. Ukiwa karibu mambo yanaenda haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba tuelewe, wewe ni huu ni mwili, hii ni nafsi, hii ni roho. Roho iko mbali, vyote viko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anapokuwa anaongea na sisi anasema maneno yangu. Mungu anasema maneno yangu ni mwili. Amesemaje Isaya 65? Maneno yangu ni nini? Kwa hiyo Mungu anazungumza na nini? Mungu anapokuwa anakutambulisha, hakutambulishi huyu, hakutambulishi mwili, hakuongelei wewe kama huyu mwili, au haongelei mawazo yako, nafsi. Mungu anapokuwa anakuambia, anakuletea utambulisho wa kukujulisha wewe jinsi ulivyo katika wewe mtu wa ndani. Mungu hazungumzagi na huyu, hazungumzagi na huyu, anazungumza na huyu. Mnanielewa kanisa? Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Wangapi walilala kwenye harusi jana? Send off. Harusi ya mwanakondoo. Si harusi za ajabu ajabu, harusi ya mwanakondoo. Kama ulala kwenye harusi ya mwanakondoo nakupa pole. Sasa kama ulala kwenye harusi ya mwanakondoo, kaa kama watu kwenye ndege. Usikae hivi. Nakwambia bendi hivi kidogo ili kusudi ukae vizuri. Lakini kama uko vizuri haina shida. Lakini kama unaona uko kwenye harusi ya mwanakondoo, jitahidi sasa kuinuka. Amen. Sasa Mungu, Jumapili nilikuwa nazungumza, asante sana kwa kila mmoja ambaye tumeendelea, lakini nataka nizungumze Mungu sasa yule mtu, sikiliza kanisa, yule mtu ambaye Mungu alimwambia Adam, akamwambia hivi, siku utakayokula matunda hakika utakufa. Alikuwa anaongea na mtu gani? Naomba uwe na uhakika ya mambo, usijibujibu kirahisi rahisi juu juu, wala unachokisema ukielewe. Mungu alipomwambia hivi, siku utakapokula matunda ya mti huu hakika surely you will die. Alikuwa anaongea na mtu gani? Wangapi wana, tusiende 10 ndo wanafaulu, 40 nje. Nipe maandiko. Mungu alipomwambia Adamu, siku utakapokula matunda ya mti huu, siku, sio mwezi, nanielewa, sio wiki, anasema siku, on the day you will eat this kind of fruit, surely you will die, hakika utakufa. Siku alikula matunda gani? Okay, ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini alimwambia kwenye Mwanzo ngapi? Kanisa lazima wote tuenende pamoja tuelewe vizuri. Nilikwambia kwamba kanisa mahali hapa hatuji kwa ajili ya michemsho. Yaani eti jamaa amechemka, hakuna anayechemka hapa. Wote tuko smart. Tuna akili katika Mungu. Bwana Yesu sasa hatuchemki. Mwanzo ile sura ya pili, Mungu alimwambia Adam, alimwambiaje? Alimwambiaje? Mstari wa 17. Mstari wa 16, 17. Mwanzo sura ya pili mstari wa 16, 17. Anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani Waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku, soma na wewe kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Naomba sasa tuwe kama Waberoya. Nauliza swali, je, siku Adamu alipokula matunda alikufa? Akufa? Yani alikufa, alikufa, yani tuseme ukweli, yani kifo tunachokijua. Jamaa, nyumba ya fulani kuna kifo. Siku Adamu alikufa kulikuwepo na mazishi? Kulikuwepo na matanga? Naomba kanisa tuelewe vizuri. Aliyekuwa amekufa, ukisoma sura ya 3, Mungu akamwambiaje? Ule mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule 3 mstari wa Mwanzo 3:22 anasema Bwana Mungu akasema, tusome. Msinitegee. Soma 1 2 3 twende.
Amekuwa kama mmoja wetu, kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima, akala akaishi milele.
23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. 24 tusome kwa pamoja, 1 2 3 twende. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki ya bustani wa Edeni. Tuishie hapo. Sasa unafukuzaje maiti? Ina maana Mungu ni Mungu. Siku utakapokula hakika utakufa. Siku amekula tunaona huyo anafukuzwa. Bwana asifiwe. Amekula, amekufa. Mungu alimwambia umekula matunda niliyokuzuia. Akafa kiroho, akatengwa na Mungu. Amina. Na Mungu akamwambia sasa ardhi itakutolea nini? Miiba na michongomo, ni laana. Kuna watu hawajui kwa nini Yesu pale msalabani alivikwa taji la miiba. Alikuwa anaondoa laana ya ardhi ambayo Adamu alisababisha. Nchi ikatoa miiba na michongomo. Biblia inaposema Yesu Kristo alitukomboa kwenye laana na kila kitu, ardhi, Yesu Kristo kwa kuchukua ile miiba. Kwa nini aliweka miiba? Inatuhusu nini? Miiba inahusiana na ardhi, ili nchi ianze kuwatolea mema watoto wa Mungu. Kwa Adamu Mungu anamwambia nchi itakutolea miiba na michongomo. Kristo alitwaa taji la miiba akalivaa, yani anaikomboa hata ardhi. Kuna vitu ukitamka, najua lazima ujue ardhi, Kristo alichukua miiba yako, hautatoa tena mapooza kwa sababu ulikombolewa katika Kristo Yesu. Ndio miiba ambayo Yesu alichukua hapa. Haihusiani na sisi kwa ajili ya ile inahusiana na vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema ukombozi wa Yesu Kristo ni ukombozi mkamilifu kwa kila kitu. For everything. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu alikufa na sisi tulizaliwa katika yule mtu aliyekufa, katika Adamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tumejifunza Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Adamu wa kwanza. Katika Adamu wa kwanza, Bwana Yesu asifiwe sana. Tulizaliwa katika huyu Adamu aliyekufa. Unaona, ninasoma ambalo nitamani niliendelee, lakini naona hata nikisonga mbele kuna wengi nitawaacha. Anasema hivi katika ile Wakorinto tuliosoma, Wakorinto ile wa kwanza 15:45 anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Amina. Adamu wa kwanza akawa nafsi iliyo hai. Tulizaliwa wote katika huyu Adamu aliyeanguka, aliyetengwa na Mungu. Amina. Ambaye Mungu alisema nchi kutolee miiba na michongomo. Wote tulizaliwa katika huyu. Amina. Mwenye asili ya kutaka kutamani tu kutenda dhambi. Hata uzaliwe wapi, hata mtu azaliwe kwenye nyumba ambayo yani atoki nje ya geti. Bwana Yesu sasa, kuna asili tu ya dhambi, kuna anguko. Amina. Kuna kifo cha huyu mtu wa ndani wa rohoni ambaye ametengwa na Mungu. Naomba tuelewane wapendwa. Sasa Biblia inaposema ule mstari wa 45b anaposema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Sio Adamu wa pili. Naomba uelewe. Maana ukisema Adamu wa pili kutakuwepo na Adamu wa tatu au Adamu wa nne. Anasema Adamu wa mwisho. Kuna Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Full stop. Yaani Yesu ni mwisho wa kila kitu. Yaani kitu kama kikishindikana kwa Yesu hakuna mahali pengine. Unanielewa? Kuna Adamu wa kwanza, kuna Adamu wa sio wa pili. Maana kuna wa pili na watatu na wa nne. Huyo ni mwisho. Yaani kwake kila kitu yani kimekwisha. Ndio maana anasema imekwisha. Amina. Anaitwa Adamu wa mwisho. Yaani final. Yaani Mungu hapa amemaliza kila kitu. Amina. Sasa Adamu wa mwisho alileta ukombozi. Naomba uniangalie. Haya mambo lazima uende kama TV. Amina. Alileta ukombozi kwenye mtu huyu. Niangalie vizuri. Kuna huyu, kuna huyu. Wewe ni watu watatu katika mmoja. Sasa Mungu alichokuja kukifanya cha kwanza, amina, alichokuletea, alichoniletea, alichotuletea wapendwa, amina. Yesu, sema Yesu akaja duniani. Hebu niangalie, Yesu akashuka kutoka mbinguni. Unaweza wao usiniite mchungaji ndoo. Haleluya. Yesu akashuka kutoka wapi? Akaja wapi? Duniani. Amina. Alipokuja duniani, Bwana Yesu sasa. Alipokuja duniani, alichokuja alisema amekuja kufanya nini? Luka ile sura ya ngapi? 19:10. Naomba tusome pale. Au anzia mstari wa 9. Yesu anamwambia huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Sawa? Tuko pamoja? Anasema hivi, Yesu akamwambia, leo wokovu Umefika nyumbani huku, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa nini anaitwa mwana wa Ibrahim? Alikuwa na imani, kamkaribisha Yesu. Mwana wa Ibrahim, mtu anaitwa mwana wa Ibrahim ni watu wa imani. Amina. Anaamini pasipo kuona. Mstari wa 10 anasemaje? Kwa kuwa mwana wa Adamu, tusome kwa pamoja. 1 2 3 twende. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sikiliza. Asemi mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa yule. Anasema yule kwenye Biblia. Anasema yule. Kile. Kile ni nini? Unajua unaposoma lazima uwe kama daktari. Anasema mwana, aseme alikuja na kutafuta yule aliyepotea. Kile. Unanielewa? Sasa kile ni kitu gani hicho kilichopotea? Unafikiri kuna kuchanganyikiwa lugha ieleweke? Yesu alishindwa kusema yule. Kile, kuna kitu kilichopotea ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema nalikuja mwizi aje, ila amekuja aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja. Sasa kuna kitu Yesu alileta. Kile kilichopotea nini? Ni huyu. Nina huyu ndio kile. Kuna cha thamani kilichoibiwa, kilichopotea, kilichoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwili wako sio sura na mfano wa Mungu. Kile, kuna kilichoibiwa, kilichouawa, kilichonyongwa. Sio huyu, sio huyu. Anasema mwili haufai kitu, roho ndio itiayo uzima, na hicho ndicho kilichoibiwa. Na shetani hana shida. Unajua, ndio maana shetani yani anaweza mtu akauza madawa ya kulevya, akauza bangi, akauza nini, akajenga na nini, akajenga na akaishi. Shetani haoni hasara, anajua kitu cha thamani hicho, kwamba akiendelea mpaka uzee wake kikiondoka. Yaani shetani ana yaani kuona mama Faraja ana yaani anajua cha thamani. Unaweza ukawa unapata vita, sio kitu kingine tu. Kuna cha thamani ulichokibeba. Sasa lakini nashukuru Mungu hakuna anayesinzia. Maana mtu kama angekuwa anasinzia ningejua hajui cha thamani anachokibeba. Unanielewa? Yesu alikuja kutafuta hiki, sio hiki. Amen. Yesu Kristo alichokuja kukifanya, alichukua alichokifanya yeye kwa uweza wake, alikuja akamweka huyu mtu ndani.
Amina.
Kuna watu walikuwa hawajaniangalia. Niangalie upate kuelewa. Sawa? Yesu alichokuja kufanya, akamchukua huyu mtu akamuingiza ndani. Alipoingia ndani akafufuka.
Amen.
Alikuwa amekufa akawa hai katika Kristo Yesu. Tunakumbuka Elisha, watu walikuwa wanakimbiza, maaskari wanakimbia, akakutana na kaburi, kaburi la nani? La Elisha. Jamaa wakamdondoshea mle, alikuwa ni maiti. Usome Biblia sasa, mambo mengine usome. Imeandikwa wapi? Imeandikwa. Sasa yule jamaa, yule maiti, kwa sababu jamaa alikuwa busy, wakaona hatuna muda wa kufanya nini, Wa kuchimba kaburi. Kulikuwa na kaburi. Sasa yale ni mapango. Kwa hiyo mwili wa kaburi la Elisha lilikuwa mle ndani, mifupa. Elisha alikashaoza, wakamtumbukiza mle ndani. Walipomtumbukiza, kugusana na mifupa ya Elisha, jamaa kaibuka kawa hai. Sasa na sisi ni kama Ezekieli, tulikuwa tumeshakuwa mifupa, tumeoza. Yaani ile mifupa ya Ezekieli sura ya 37, yaani ile tulipoungana na Yesu pa. Mungu anamwambia Ezekieli, hii mifupa inaweza ikaishi? Inaweza ikaishi? Anasema Bwana wewe wajua. Kitendo cha mwana wa Mungu kushuka ukaingizwa ndani ya Yesu, ukawa na uzima. Sasa mtu mwingine anajiuliza, sasa mimi niliokoka okokaje? Hakuna atakayekupa majibu. Ila wewe uliingia ndani ya Yesu tu. Yeye alishuka kutoka mbinguni akashuka. Alafu kwa neema akakutumbukiza ndani yake. Alafu Yesu anakuambiaje kwenye Yohana 17 mstari wa 7? Yohana 15 mstari wa 7. Anasema
Mkikaa ndani yangu,
Anasema,
mkikaa ndani yangu.
unaielewa hiyo sentence? Ninyi mkikaa wapi? Ndani yangu. Sasa sikiliza vizuri. Amina. Alafu kitu cha pili na nini? Na maneno yangu yakikaa ndani. Sasa sikiliza. Sikiliza hizo sentensi. Yaani sentensi za yaani kuna mahesabu yake hapo. Amina. Anasema hivi, ninyi sisi hapa, sawa? Wewe ni roho ukikaa ndani yake. Sawa? Tuko pamoja? Alafu anasema hivi, haya maneno, yani maneno ya Kristo, kila alichokifanya, kila alicho kikikaa wapi? Wapi? Ndani ya Yesu. Wewe ni nani? Anasema mtu Mungu akampulizia roho, mtu akawa nafsi hai. Sasa hapa nafsi yako inabidi ibebe maneno. Wewe mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, wewe ni nani? Hii nafsi wewe. Mtu akawa nafsi yake. Sasa kama kwenye nafsi yangu sijabeba maneno yake, naweza nikakaa ndani yake, nafsi yangu isipobeba maneno yake, hapa kuna mparaganyiko. Nani? Hapa ndipo, yani sisi tuko ndani ya Yesu, lakini neno la Yesu linatakiwa liwe kwenye nafsi zetu. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Na ili kusudi mambo hayo yaende, naomba tuelewe vizuri. Wangapi wamekuja kwenye ibada ya leo? Wangapi wamekuja kwenye ibada ya leo? Jamani, hii swali sio mtego, ni swali yani liko wazi. Bwana sasa. Wangapi wamekuja kwenye ibada ya leo? Tuko hapa, eh? Tumekuja kwenye ibada. Sikiliza sasa. Ili nafsi ipate mambo ya Yesu, kuna vitu viwili vinatakiwa vikubaliane. Amen. Unajua kuja kwenye ibada wewe, kuja kwenye ibada ni kitu gani umekifanya? Umetoa. Umetoa nini? Umetoa nini? Umetoa Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kuna kitu umekitoa. Soma Warumi. Warumi sura ya 12, sorry, mstari wa kwanza. Unajua haya mambo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo ni mazuri.
Warumi inasema Jamani, mbona kama Warumi sura ya 12. Tusome kwa pamoja. 1 2 3 twende. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Sasa kufanya ibada, umekuja ibada ya kwanza uliyoifanya, umeuleta mwili wako kwa Bwana. Nani? Umeutoa mwili, kuleta mwili, hiyo ni ibada. Ungeamua kukaa nyumbani na kuangalia TV, umetoa. Sasa naomba unisikilize vizuri. Itoeni miili yenu. Nawashukuru sana wamama, vijana, wa baba. Hata nilipokuwa safari nikasema, nilituma salamu kwa mama, nafikiri labda kupata nafasi ya kusema, lakini nimwambie hivi, yani kwa kweli najua kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa mbali huko mjini, wanakuwa mbali yani kabisa, wanakuwa mbali siku za Jumatano kupatikana kwao, nani wengine inawauma kwa sababu kwa nini nimekosa ibada leo ya Jumatano saa 10? Nawaelewa, lakini kuna watu ambao kweli hawako bize, yani kwao wameshajengea tabia, yani Jumatano hawana seli ya kukutana, hawana fellowship, hawana watu wa kusema kwamba wanakutana nao wanashare neno la Mungu. Sasa mtu kwa namna hiyo ni ngumu sana kuwa na nguvu ya kuwa na uwepo na kuwa na nguvu ya Mungu. Unapotoa mwili, ina maana huo mwili, hii miili yetu tunaweza tukaitoa kwenye kitu kingine. Amin. Biblia inasema lakini tunatoa miili kwa ajili ya ibada. Yaani ujue kwamba unaposema naenda kwenye ibada, umemtolea Mungu hiyo sehemu ya mwili. Na ukitoa mwili, kinachofaidika ni nini? Unapotoa mwili, kinachofaidika nini? Uelewe hii roho, yani hii roho bwana, hii sio wewe. Hii imetulia tu, inasubiri maamuzi yako. Amin. Vitu vya kushughulika navyo unatakiwa kushughulika navyo. Yesu akishaingia ndani yetu, hii nafsi inatakiwa ipate elimu sahihi ambayo inakwambia, neno la Mungu linakwambia wewe uliye ndani ya Kristo, wewe ukoje? Mungu aliyekuja ndani yako amekufanyaje huyu mtu? Sasa hivi uko vipi? Sasa nafsi ndio inapata taarifa. Neno Petro anasema, nilikuwa natamani leo tungesoma sura moja tu ya Petro. Yaani hata bila kudonoa. Yaani bila kudonoa kwamba jamani tusome mstari huu, tusome mstari huu. Mungu alichokifanya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alichofanya kwa kila mmoja wetu. Ametupa ukombozi wa roho. Yesu alipokuja, yani hebu fikiria. Hebu fikiria, uko ndani ya nani? Uko ndani ya Yesu. Uko ndani ya nani? Haya mambo yanayotukuta hapa, huku, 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 tunachanganya. Huyu na huyu ni vitu tofauti. Huyu, huyu na huyu ni vitu tofauti. Sasa Mungu anataka kila mtu aanze kusema kile ambacho huyu mtu amefanyiwa na Kristo Yesu. Alafu aviunganishe, yani hivi vya huyu viungane na huyu, alafu vikitweka huyu vifike kwa huyu. Unaona muunganiko huu? Unaona?
Uelewe hata video hii. Unaiona hii video? Huyu aliyeko ndani ya Kristo ana mambo mazuri tu. Amina. Naangalia kwenye ile nani, kwenye kuna kanisa ambalo kati ya makanisa 7 walikuwa wanasema Mungu tuangalie tumeathirika. Yaani walikuwa kwenye mwili walikuwa kwenye hali mbaya. Mungu akawa anawaambia msiseme nyie sio maskini, nyie ni matajiri. Kwa sababu gani? Anasema huyu anataka huyu amwambukize huyu, huyu aseme ya huyu, huyu yaamie huyu, na huyu akishaamia huyu yarudi huyu.
Amen.
Sasa sisi na tunatakiwa Mungu anachotaka kile itwapo leo. Okay. Yohana 17 mstari wa 17. Yohana 17:17 inasemaje? Yesu yuko kwenye maombi. Yaani ni dakika ya maombi ya mwisho ya Yesu. Anasemaje? Yesu akaomba uwatakase. Anayetakaswa ni yupi? Kutakaswa maana yani anayetakiwa atakaswe, yani asafishwe, afanywe kuwa mpya. Uwatakase kwa ile kweli. Kwani anasema waokoe? Uwakomboe? Yaani hivi kitu mtu akisema naomba jamaa huyu atakaswe, ina maana kuna nini? Kuna uchafu. Kuna makorokoro humu. Hebu safisha bwana, hebu sasa anasema huyu hivi vitakaso vinatakaswa kwa nini? Anasema safisha, msafishe huyu. Na neno lako ndio kweli. Neno la Mungu lazima lipate kuingia na kuweza kutakasa. Kwenye Waefeso ile 5, soma pale. Anasema Waefeso 5 mstari wa 25 na 26. Tusome vizuri. Anasemaje? Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. 26 anasemaje? Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Tunaelewa? Hebu soma huu mstari tumalizie hapo. Rudia tena. Anasemaje? 1 2 3 twende. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Sawa? Angalia mstari wa 27, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Tuko pamoja? Ili kanisa lisafishwe, linasafishwa kwa neno. Kinachosafishwa ni nini? Haya ni maji. Tuko pamoja? Hebu niangalie vizuri. Amina. Kinachosafishwa wapendwa ni nini? Haya ni maji. Neno la Mungu ni maji. Yaani kila siku Mungu atasafisha.
Anawaka waka. Huku ndani kila mmoja anameremeta. Amina. Tunawaka zaidi ya jua. Lakini humu kila mmoja, kama nilivyokuambia, katika Adamu wa kwanza wengine tulitembea miaka 5. Sasa hawa watoto tunaowazaa wameokolewa, wamezaliwa kwenye neema. Amen. Wanaanza wanalisikia neno, wanalisikia neno. Wakijipandikizia ni mambo madogo, lakini wengine kila mtu, hata humu kuna vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ambavyo tumeviona, tumevisikia, tumevifanya, tumevipokea, tumevikiri, yaani vimeshakuwa familia. Lakini kuna neno linatakiwa lianze kusafisha, liseme wewe sio wewe, wewe ni huyu. Yule wa kwanza alishakufa, huyu amefanywa kiwa kiumbe kipya. Amina. Sasa ndipo tunakuja, hata mtu akiwa ndani ya nani amekuwa ya kale. Sasa ya kale ni ya wapi? Ya huyu na huyu. Amina. Inatakiwa ukigani kila siku, kila siku, usikubali. Leo nilikuwa nasoma neno, nikaangalia maandiko, macho yangu yakafunguliwa pa. Nikaanza kuangalia Yeremia. Alichokuwa anaangalia ni hapa. Mungu unanijua mimi ni mdogo, mimi bado mtoto. Mungu akasema usiseme mtoto. Yaani Mungu alikuwa nitakuadhibu, usiniambie hivi. Kila kitu anaangalia hapa, tunaangalia huko. Mungu anashuka kwenye hekalu. Mzee Zakaria alikuwa anaomba kila siku, Mungu naomba mtoto, Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba tukumbuke. Mungu anashuka kaa kwenye sifa za uvumba, anasema tumeyasikia maombi yako. Elizabeth anaenda kuwa na mtoto. Haya mambo vipi? Mimi si wazee hivi. Na Mungu anasema nini? Ile ni hasira ya Mungu. Unajua hasira ya Mungu iliwaka, utakuwa bubu. Bubu miezi 9. Unaangalia wapi? Huyu. Gideoni, watu wamekaa kwenye kifungo. Soma Waamuzi sura ya 6. Wamekaa. Amejificha, yuko anasaga ulezi, anajificha kwenye pango. Mungu anakuja. Mungu anamtazama Gideoni wapi? Hapa. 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 Anamwambia, ewe mtu shujaa. Shujaa wapi? Shujaa na kama kwenye mapango. Shujaa wapi? Mimi nilizaliwa kwenye umaskini. Shujaa. Ni anaangalia wapi? Mungu haongei na huyu. Mungu anaongea na huyu. Na Mungu anaposema na wewe, anaongea na wewe huyu. Ukijitazama kwenye mtazamo huu, nikaja nikasema ndio maana kwenye Waebrania 11 mstari wa 6 Mungu anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo kuamini huyu, pasipo kuamini wewe ni nani, haiwezekani. Kanisa, haiwezekani pasipo kuamini wewe ni nani ndani yake huyu, ni nani ndani yake huyu, haiwezekani. Haiwezekani. Ukijiangalia wewe ni huyu unayejiona kwenye kioo. Mimi ni mwana Mungu, sijuaji kuongea. Mimi niliishia darasa la 4, hata la 3 sikulijua. Mungu anasema nani amekwambia Mungu, nani amekwambia vya darasa la 4? Mimi nimekuteua wewe, ni chaguo Nimekuita, mimi nimekuchagua. Mungu akamuuliza Musa maswali. Ni nani aliyemfanya mtu kuwa bubu? Ni nani anayemfanya mtu aone? Ni nani anayeweza kumfanya mtu mfu akafuka? Unaniletea maswali. Yaani, na Mungu akasema okay. Ule mstari wa 14 mstari wa 14 akamwambia Kutoka, akamwambia Mwanzo ile Kutoka 14 4 mstari wa 14 akasema ndio, nenda, ninajua kuna ndugu yako anajua kuongea sana. Mimi nikajiuliza pale, ina maana Mungu alikuwa hajui kwamba kuna Haruni anayejua kupangilia hotuba na maneno. Kanisa, Mungu alikuwa hajui kwamba kuna Haruni anayejua kupangilia hotuba na maneno mpaka wewe unamwelekeza Mungu. Wewe ni chaguo la Mungu, hata kutoa sababu za huyu. Mnanielewa kanisa? Mungu aliyekuchagua anajua atakukamilisha katika ukamilifu wake. Wewe mshukuru na mwambie Bwana, niko tayari. Mungu anamwambia Musa maneno mazito. Mimi nikasema hasira za Bwana zikawaka juu ya Musa. Na naomba Mungu hasira zake zisiwake juu ya mtu awaye yote kwenye kanisa hili. Kila mtu, kila mwanamume, kila mwanamke, kila binti, kila kijana, ichukue sura ya Kristo Yesu. Ona kile Mungu alichokufanya kuwa. Kipokee kwa moyo wa shukurani. Sema, mimi Bwana umenifanya hivyo, ninakushukuru kwa kuwa umeniona, umeniona. Utaanza kumwambia Mungu si yuko yule, yule Mungu yuko yule. Unaona mawazo yetu sio ya Mungu. Yule aliyejulikana anajua kuongea vizuri, anajua kupangilia mambo, anajua si ndani alitengeneza ndani. Mungu anaona amekuchagua wewe. Sasa na yule dada yule angefanya yule angefanya vizuri zaidi. Ni wewe umechaguliwa. Ni wewe Mungu amekuona bora. Ni wewe Mungu amekupenda. Anasema si ninyi mlionichagua, ni mimi niliyewachagua. Umechaguliwa. Kama Musa alivyochaguliwa, umechaguliwa.
Amen.
Ninaomba katika jina la Yesu. Haleluya. Ufanye moyo wa Mungu ufurahi. Haleluya. Kanisa, tufanye moyo wa Kristo ufurahie. Tusimame katika jina la Yesu.